Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutuwezesha na kutujalia afya. Ndugu zangu, nini maana ya jini na kwa nini kuna majini, kuna wanadamu? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, anasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba hakuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu. Ukimwona jini anakaa katika kichwa cha mwanadamu, ujue kwamba huyo ni jini mchafu ambaye aswi ifriti. Jini anayemwamini Mwenyezi Mungu hatakiwi kukaa katika kichwa cha mwanadamu, bali anatakiwa kukaa katika himaya ambayo Mwenyezi Mungu amempangia. Ndugu zangu, katika ulimwengu tuliokuwa nao, katika mabara yote haya zaidi ya saba ambayo tunayasema, bara ambalo linaongoza sana kwa kuwa na viumbe wabaya, yaani tunasema mashaitani, ni mabara naweza nikasema mawili. Kwanza tunaweza tukasema Afrika, lakini pili katika bara la Asia pamoja na Uarabuni na nchi za Kiarabu tunakusudia. Naposema Asia unaweza ukazungumza kama vile Singapore, Malaysia, Indonesia. Ukienda Malaysia, Indonesia ni nchi ambazo zinaongoza kwa watu kuwa na majini sana. Ukienda katika nchi kama vile India ni nchi ambazo zinaongoza kuwa na majini na watu wanapandisha sana, wana mapepo. Ukienda katika nchi kama vile Omani, Maabera, ukienda Salala, ukienda Omani yenyewe Muscat pale, watu wanaongoza sana kuwa na majini. Tena ni majini ambao wanafugwa katika majumba na baadhi kwa ajili ya kwenda kuleta uadui. Lakini nyumba yako utaijuaje kwamba ndani imetupiwa jini? Au nyumba yako utaifahamu vipi kwamba ndani imetupiwa jini? Safari moja ilishawahi kupita katika baadhi ya nchi kama vile Omani, Kuwaiti pamoja na Abu Dhabi. Nikakuta baadhi ya nyumba ambazo watu usiku walikuwa hawalali, wanapiga kelele. Sasa nyumba ambayo usiku unaweza ukasikia unaitwa jina, au ukasikia mtu anapika jikoni, au ukasikia mtu anatembea juu ya bati au juu ya dari, au ukasikia kuna kelele zinatokea. Saa nyingine unaweza ukasikia simu au mtu ameamka ghafla ameshtuka, au ndoto za kuota unakimbizwa, ndoto za kuota unakula nyama, ndoto za kuota unafanya tendo la jimai, ndoto za kuota una wasiwasi kwamba ukiamka kila wakati unakuwa ni mwenye kushtuka. Au nyumba ambayo mnayokaa watu mkawa hamuelewani mara kwa mara, baba au mama au mtoto, mnakuwa hamuelewani. Nyumba hii inakuwa imesibiwa na majini. Yapo majini automatically yanamfuata mtu kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu tu yenyewe amependa. Yako majini ambayo yanatumwa, yapo ambayo watu wanakorofisha kwa kujipigilia baadhi ya bukhuli. Kuna baadhi ya bukhuli kama vile aludi na bukhuli nyinginezo za kunukia. Kina mama wengi sana wamekuwa wanapenda kuvaa, kuweka katika mabaibu yao na kunukia kwa harufu kali. Ukiweka zile buhuli, maana yake unamkaribisha jini mahaba, unamkaribisha ashiki, unamkaribisha karnairi, unawakaribisha na majini wengineo ili waweze kutawala katika nyumba yako. Ndio unamkuta mwanaume anakosa nguvu ya jimai ya kuingilia mkewe, au mwanamke anakosa hamu ya tendo la ndoa kwa mke wake. Na tatizo hili liko sana katika baadhi ya nchi za Kiarabuni au nchi za Waarabu. Ndugu zangu, ukienda katika ukanda wa nchi za Afrika, unaanzia Misri, Tunisia, Algeria, Somalia. Umeona bwana Mogadishu ukiingia pale, ukienda Somaliland, kote ni nchi ambazo zinaongoza watu kuwa na majini. Ukirudi chini pale Kenya, unaanzia katika ukanda wa Lamu, unaenda Lamu, ukitoka Lamu unaingia Kilifi, Kilifi Gede, Watamu, Malindi. Kilifi, Gede, Watamu, Malindi ni maeneo yote ambayo yanaongoza kuwa na majini. Tushafika Watamu tukakuta nyumba moja, tumekaribishwa. Ile nyumba kwa siku tukawa tunapishana. Ukienda chumbani unamkuta mwenzio, ukirudi sebleni unamkuta yule yule ulomkuta chumbani, unamkuta sebleni, na ukienda chooni unapishana naye yule yule ulomwacha chumbani, unapishana naye chooni. Kwa hivyo wale wengine tunaopishana nao ni viumbe ambao ni majini, wamejibadilisha katika taswira ya sura na kivuli cha sisi wenyewe kwa wenyewe, kwamba ile nyumba ilikuwa na uchawi mkubwa wa hali ya juu wa kimajini. Ukishuka katika nchi ya Tanzania unaingia katika maeneo ya Tanga, Bagamoyo, Tanga unamaliza yote na wilaya zake, unashuka Bagamoyo unaingia tena na maeneo yake katika baadhi ya vijiji, unashuka mpaka ukanda wa Dar es Salaam, unakuja unashuka mpaka ukanda wa Mtwara, ukanda wa Mtwara, Kilwa, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, unashuka mpaka unaingia Lindi pamoja na Mtwara yake, unaenda kumalizia Msumbiji, unaingia Madagaskar, unarudi kati hapa kuna kisiwa kinaitwa Komoro. Komoro unakwenda Anjuani, Mayotte, Moroni. Hivi ni visiwa ambavyo vinaongoza vya watu kuwa na maifriti minal jini. Ndugu zangu, ni lazima tuyakereheshe majini kwa visomo na baadhi ya dawa ambazo ni mujarabu sana, kwa sababu majini yana uwezo wa kukuharibia mustakbali wa maisha yako katika upataji wa riski. Nimekutajia baadhi ya nchi hizo ambazo zinaongoza sana kwa watu kuwa na mapepo, na kipindi kijacho nitakuja kueleza katika baadhi ya nchi za Amerika, Ulaya na baadhi ya maeneo kwamba maeneo haya yanakuwa sio salama, na nitakuja nitaeleza himaya ya majini, himaya ya majini ya Bermuda Triangle. Nitakuja kupaelezea kwamba pale katika ukanda wa Atlantiki, katika bahari ya Atlantiki, katika ukanda maalum ukielekea Venezuela na maeneo mengineyo, kuna majini ambao wanatawala pale katika sehemu ile. Meli huwa zinapotea, hata ndege zikipita maeneo yale zinapotea. Nitazungumza kwamba ni majini gani ambao wanakaa katika himaya ya Bermuda Triangle, kwamba haya maeneo nitayaeleza, na hawa ni majini wa namna gani. Kuna Sayul Laili ambao hawa nitawaeleza. Muona bwana mfa usiku, nitakuja nitamweleza na Daimera, nitamweleza jini anaitwa Daimera, huyu ni jini wa namna gani, naye nitamweleza. Kwa kunifuatilia zaidi, endelea kunifuatilia katika YouTube na namba zangu za simu zipo. Lakini pia uchawi wa majumbani, tumekuwa tukipita nchi mbalimbali duniani. Kama ulali usiku na watoto wako, aidha umealikwa kwa ajili ya kibiashara au umeenda kwa ajili ya kuishi au ni nyumbani kwako, basi wasiliana na Sharifu Majini pale pale ulipo katika nchi yako. Nitafanya ziara ya kuja katika nchi yako na kukagua nyumba yako, kukagua biashara yako, kukagua sehemu zako kama ni salama. Lakini pia ni vyema katika wale ambao wanakaa katika ukanda wa nchi ambazo nimezitaja kuwa makini sana na dua, kuwa makini sana kwa sababu majini wanaokaa na kutawala katika himaya hizo ni majini ambao wana nguvu za ajabu mno. Mungu ametuumba wanadamu, akawaumba na majini, lakini wote anasema kwa ajili ya kufanya ibada.